Patrick, goalkeeper namba 1 wa Mashujaa FC na mtu namba 2 magolikipa Tanzania kuwa na clean sheet, una clean sheet 8 ukizidiwa na Musa Pimpin Kamara ana clean sheet 10.
Naam.
Je, unaiona nafasi yako wapi?
Unajua cha kwanza mi ni mshindani, niko hivyo.
Yeah.
Anaofanya vizuri namwombea endelee kufanya vizuri, lakini mimi mwenyewe nashindana, nataka kuwa pale namba 1.
Aliko Musa Pimpin Kamara. Hivi inakuwa gani ugumu gani kuwa na clean sheet?
Kuwa na clean sheet hakuna ugumu. Hakuna ugumu. Inatokea tu pale mechi inatokea tu mechi inavyoisha na kwa mjafungwa. Inawezekana uka save mipira mingi au usisave kabisa, mabeki wakafanya vizuri, ukatoka clean sheet unahesabika ya kwako. Hamna ugumu wowote wa clean sheet.
Hivi ulishawahi kukutokea kwamba mashambulizi yamekuwa mengi langoni ukasema hapa ngoja kwanza nijidondoshe nijifanye kama nimeumia? Wanasemaga hiyo ni technique ambao sana uwaga magolikipa wanaitumia.
Ipo kweli. Yaani hiyo ni technique inayotumika kwa sababu unajua unaweza ukashambuliwa dakika 2 katika mpira unavyoendelea, dakika 2 ni nyingi sana. Unaweza katika dakika 2 ukashambuliwa mara 5 na isiwe goli, lazima upoze mashambulizi. Yaani lazima iko hivyo. Hiyo ni technique ambayo ipo.
Na ni kwenye game gani ambayo wewe unaikumbuka ulisema da, hii game ilikuwa ngumu, ilinibidi tu nijidondoshe nipunguze mashambulizi golini kwangu?
Katika game ambayo ilitokea ikawa hivyo.
Hata kama ni msimu huu.
Na hiyo hiyo msimu ndo naifikiria. Yaani mechi ya juzi.
Yeah, na Yanga.
Na Yanga.
Na Yanga ile. Unajua zile team zile. Kabla, yani dakika 15 za mwanzo lazima waje na press ya juu sana. Kwa hiyo pale unatakiwa uwe umetuliza sana akili kama kipa ili uweze kucontrol watu wako. Unakapoona dakika 2-3 umekosa, lazima upoze, yani lazima upoze. Usipopoza unapigwa hata 2. Alafu ukishapigwa 2 unachanganyikiwa.
Hivi kuna moment ishawahi kutokea yani mashambulizi yamekuwa mengi afu beki kila ukimwambia fanya hiki afanye, unatamani umpige hata makofi.
Shakuwa mechi na Azam msimu uliopita. Mechi na Azam msimu uliopita tumetoka bila, yani tumetoka hatujafungana lolote, lakini tulikuwa tunashambulia kiasi cha kwamba hata beki ukimwambia hakuelewi. Yani ana game imemchukua kiasi cha kwamba yani hakuelewi mpaka una temper inakuwa iko juu.
Iko juu.
Yani mwenyewe inabidi niusimamishe mpira, alafu wale kwanza ile temper yake ishuke. Na hapa sasa nikimwambia ndo atanielewa. Game ya Azam ya pale Chamazi tutoka bila bila.
Umecheza vilabu vingi Tanzania bara ikiwemo JKT Ruvu.
Ndio.
Na wakati upo JKT Ruvu kuna moja ya tukio ambalo mimi naamini wewe mwenyewe hutokuja kulisahau kwenye maisha yako ya soka.
Kweli, kweli.
Kuna tukio ambalo ulienda kugongana, alikuwa ni mchezaji wa Azam kama si Ndanda.
Hapana.
Ama Nsajobu.
Alikuwa ni Nsajobu wakati huo akiwa anacheza Coastal Union. Ilikuwa mechi ya JKT Ruvu na nani na Coastal Union.
Coastal Union. Ilikuwaje?
Bana kati afu ujue nilikuwa mdogo sana. Yaani pale ndo ilikuwa mechi yangu ya pili tangu naingia kwenye ligi kuu. Na nilikuwa na miaka 18. Kipindi kile nilikuwa na miaka 18, mdogo sana. Afu nikaja kukutana na tukio kama lile. Bwana kwanza afu tukio ambalo ule jamaa baadaye baada ya kuja kufuatilia ndo alikuwa ameitwa timu ya taifa. Afu akatokea tukio lile pale akavunjika. Timu ya taifa hakwenda kutokana na nani na lile tukio.
Injury alopata.
Alafu na ulikuwa ndo mwisho wake mpira hapo hakucheza tena. Yaani mimi hapa mpaka kesho. Yaani ni mpaka kesho. Hata kuna muda yani nilimtafutaga nikamuomba hata msamaha, nikamwambia blaza, naomba unisamehe sikudhamiria. Ilikuwa katika hali ya mchezo, lakini ni katika tukio ambalo siwezi kujaga kulisahau hata nikistaafu mpira. Yaani tukio moja lilikuwa kubwa afu nilikuwa mgeni kwenye mpira.
Feelings zilikuwepoje kwa upande wako?
No?
Feelings.
Feelings zako zilikuwepoje?
Baada ile mechi iliendelea, sikujua kwa sababu pale nilimsikia tu analia, akatolewa.
Tukio.
Akaenda hospitali, sielewi lolote ambalo lilikuwa limemkuta kwa wakati ule, nilijua tu kaumia akatolewa nje.
Kaumia akatoka.
Lakini mechi niliendelea nikacheza nani dakika 90, dakika 90 ikaisha. Dakika 90 kuisha, baada ya kutulia sasa mitandao ya kijamii Kuja kuangalia nikasema kumbe limekuwa kubwa kiasi hichi.
Yeah. Mm.
Mimi nilitoka.
Ulitamani hata ujifiche.
Yani nisema tu mimi Mwenyezi Mungu kanijalia hekima.
Eh.
Kanijalia hekima. Baada ya tukio lote kutokea waga na tafakari.
Mm.
Nini nifanye?
Mm.
Nikaenda, mimi nilifika paka kempu yao kule nikamtafuta nikamwomba msamaha, nikamwambia
Mm. Mm.
Msamaha.
brother, naomba unisamehe kwa sababu hili tukio sikulipanga.
Mm. Mm.
Na yani na kiufupi pia lilinichukua kwa sababu nilikuwa mgeni.
Eh.
Ni pale nilikuwa nimetoka timu ya wadogo, sasa nimekuja pale juu na nakuja kukutana na mzigo kama
Ndio umeanza soka.
Na ule mzigo.
huo hapo.
Familia yake ilikuambia nini baada ya ile tukio?
Of course sikuwahi kuzungumza na mtu yote kutoka familia yake, ni yeye mwenyewe binafsi. Hivyo. Hata juzi juzi pia, maana jamaa yuko zake Hong Kong, yuko Hong Kong China kule.
Mm.
Hayuko na kakaangu. Kwa yule yeye katika story story kwamba huyu bwana kuna tukio lilikuwa hivi na hivi na hivi, ibidi nitafute. Nikamwambia bwana da. Bwana ndo hivyo, lakini yeye aliniomba msamaha ndo kama hivyo. Sasa unajua hivi vitu hivi sijui hata nisemaje, ikaja ikatokea tena kwa mshikaji wangu kabisa yani.
Eh.
Mechi na JKT Tanzania Kigoma msimu uliopita.
Tanzania. Mm.
Bwana basi tu yani mimi nilienda kumwangalia hospitali, nikasema da mwanangu nilikuwa nataka nimtoe roho.
Mm.
Kwa sababu unajua kuna tukio unaweza likatokea likawa kama la kawaida, lakini effect yake ikawa kubwa sana.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Ikawa kubwa.
Kabisa.
Nilivyoenda hospitali nikamwangalia mchizi sura yake ilivyokuwa, alafu damu yangu.
Eh.
Nikasema haya mambo yamejirudia tena.
Yale yale.
Yamejirudia tena.
Je,
Uongo dhambi, nilifunga siku tatu.
Ah ah.
Kukataa ile roho kweli, mimi nakwambia siku tatu nilifunga. Kukataa ile roho nikasema, nikaikemea kabisa, nikasema da.
hujaenda kwa Mamposa?
Hapana, mimi mwenyewe kidogo. Mimi mamangu mchungaji.
Eh.
Mamangu mchungaji.
Mchungaji, kwa hiyo ndani kwa ndani.
Nilimuelezea akasema hiyo roho inabidi uikatae.
Mm. Mm.
Tukafunga, hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu msimu huu hakuna
Mm.
Hakuna.
mpaka sasa hivi. Natamani pia iishe hivi.
Hivi unatamani siku moja baada ya career yako ya kucheza kama golikipa, siku moja uje kuwa kocha wa magolikipa?
Ndio. Napenda sana nafasi yangu.
Mm.
Naipenda sana.
Mm.
Hata ikitokea nikija nikimaliza, nataka nifundishe makipa.
Mm. Mm.
Kwa sababu Tanzania sisi hapa tuna shida hiyo.
Mm. Yeah.
Tuna shida hiyo ya magolikipa. Iko ndo maana unaona magolikipa wanatoka nje wanakuja hapa wanafanya vile ambavyo wanakifanya.
Mm. Mm.
Tunashukuru ujio wao pia wanatubadilisha sisi hapa namna gani tunatakiwa tuicheze modern football ikoje kwa kipa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini natamani pia mimi napenda timu zote za Tanzania ziwe zina makipa wazawa ili kuzalisha makipa wale wazuri kwenda kucheza timu ya taifa au makipa kutoka wakacheze nchi za nje.
Mm. Mm.
Imekuwa nadra sana makipa wazawa kucheza nje ya nchi.
Eh, kabisa. Mm.
Natamani sana wawe watano sita wacheze huko ili
Mm. Mm.
Kwenye hiyo kutamani, wewe utamani.
kutupatia.
Maana sasa unatamani wakacheze, kumbe na wewe haupo.
Natamani lakini mimi askari, mimi mwanajeshi.
Yeah.
Hawa wanajeshi.
Mimi mwanajeshi kabisa wa TPDF, Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hivyo.
Na unajua siku moja wakati nimekuja kwenye Mashujaa Day ukiwa kama MC pale, wakati nipo nje baada ya kuwatambulisha, jamaa mmoja akaniambia hivi, huyu Patrick Muntari jamaa mbona kama Mkongomani huyu, wamemuongeza mwingine nini baada ya kumuona golikipa wa Coast amefanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Nikasema ngoja kwanza.
Huyo yani huyo inawezekana ni shabiki lakini yani shabiki ambaye
Eh, hata mjini hapa yapo maneno hapa.
inabidi unajua
Mm.
watu kutokukufahamu.
Mm.
Lakini mimi kwenye mpira huu hapa naweza nikasema huu nipo mwaka kama wa 12 nacheza mpira ligi kuu Tanzania bara.
Mm. Yeah. Mm.
Mara kuna muda napotea naenda kozi za kijeshi narudi hivyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo huyo shabiki wa Kigoma leo kwa amesema hivyo.
Mm.
Mimi tu msimu ule maana ulioisha nilikuwepo.
Ulikuwepo. Mm.
Pale tu nilikuwa naendelea na msimu mwingine, lakini mimi ni Mtanzania,
Eh. Mm. Mm.
ni Mnyasa, mimi ni Mnyasa,
Mtu wa
Mm.
mzaliwa wa Songea, Nyasa Land, ila nimekulia Dar es Salaam, mamangu Mtanzania, babangu Mtanzania, nimesoma Tanzania, kila kitu nimefanya hapa Tanzania.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Okay, Patrick, nje ya ball who are you? Wewe ni nani?
Nje ya boli mimi bwana ni baba.
Baba.
Mimi ni baba.
Na ukiwa umepata free times kama ligi imesimama, huwa unapenda sana kufanya nini?
Ufugaji.
Ufugaji.
Nimelelewa katika ufugaji.
Kwa hiyo ni bora katika ufugaji. Mnyama gani unapenda sana kufuga?
Ng'ombe.
Ng'ombe. Kwa hiyo ukiwekea ng'ombe hapa, unaweza kufanya procedure zote.
Yaani nisikize kitu kimoja. Yaani mimi wewe nipe ndama. Atakuja atakutolea maziwa mengi tu. Kama akiwa
Utamkatia majani, utamfagilia samadi.
kila kitu, yani kila kitu, yani katika ufugaji awe kuku wa nyama, kuku wa mayai, chotara, kuku wa kienyeji, mbuzi, nguruwe, kondoo, sijui njiwa.
Wewe wakati.
Yani mimi sema basi tu ilibidi yani hata mjage tu nyumbani kutembelea. Mkija nyumbani kutembelea hichi kitu ambacho nakisema hapa mtanielewa.
Okay, wa kumalizia. Ni kitu gani cha kijinga ulifanyaga pindi ukiwa utotoni na sasa hivi ukikifikiria sema ah, pale kwa mpuuzi sana?
Kama mimi nilikuwa
Aidha ukiwa na mashikaji hivi mtaani.
Ukiwa ushikaji mtaani nini?
mimi bwana nilikuwa naogopa sana wanawake. Sasa watu walikuwa wanajua udhaifu. Niko zangu shule hapo. Makongo niko shule. Sasa watu walikuwa wanajua kabisa kuna dada mimi namuadmire. Ila naogopa.
Kumwambia.
Kumwambia naogopa.
Unaogopa nini sasa?
Kumwambia huyo kuna unajua ule utoto kumwambia kuna hiyo bwana hiyo stage watu wanapitia kumwambia mtu ukweli kwamba mimi bwana nakupenda.
Kumwambia.
Bwana we, wakaenda wakanichukulia wasela wakaniletea. Sasa kwa kuna banda la chips nilijificha kwenye banda la chips, sijatoka. Sijatoka. Napokuambia leo dada anaitwa Glad, sijatoka. Mpaka kesho nikikumbukaga huyo Glad, mpaka leo nikikutana naye ambaje vipi sasa hivi unaweza?
Unawe?
Shukrani sana Patrick.
Asante sana.